Niliposimama panatosha kuamini hawa ni wakina nani. Wanaitwa Young Africans maarufu kama Wananchi, ndio wenye nchi. Sasa hivi ukiwaona inatosha kuamini wao ndio wana vinara wa ligi kuu kwa sasa. Alama 10 nyuma ya mtani. Hali ya mtani tunaifahamu, si hali hii. Ni kosa ambayo Yanga wasapu watasafiri nayo kuelekea katika mchezo wa FA, Yanga dhidi ya Mbao Mwanza. Tufahamu kwamba Mwanza hakuna timu yote ya ligi kuu. Yanga mchezo umeutoa Dar es Salaam umepeleka Mwanza. Hatujajua nini maana yake, kwenda kuwapa raha wananchi wa Mwanza ama tageti zao ni nini? Tusije baadaye yakatokea yaliyotokea kwa mtani. Na kwa aje admini mkuu?
Safi, mambo vipi bwana?
Kama kawaida.
Safi kabisa.
Hongera sana, gari kali sana.
Asante, asante. Hii ndio kawaida yetu, tunafanya hivi kusupport klabu yetu.
Ni gharama ya shilingi ngapi ili kuweza kusafiri na Yanga kuelekea mkoani Mwanza?
Sisi tunakuwa na gharama nafuu ya kumchukua mwananchi na kumpeleka sehemu yoyote. Gharama yetu ya Mwanza ni shilingi 60,000 kwenda na kurudi, ambapo tutaondoka kesho asubuhi na tutarudi Jumapili alfajiri.
Mchezo umetoka Dar es Salaam umepelekwa Mwanza. Wengi walishtuka, waliona ai tena mechi na Mbao alafu unaipeleka Mwanza. Dar es Salaam ilikuwa ni mchezo rahisi sana Yanga kushinda. Mnaamini Yanga mnaweza kwenda kuwatoa Mbao Mwanza?
Kwa mawazo yangu mimi kwa haraka haraka, kwanza mechi kupeleka Mwanza ni fursa kwa watu wa Mwanza. Pia ukiangalia Mwanza hakuna timu inayoshiriki ligi kuu. Kwa hiyo ni fursa kwa wakazi wa Mwanza na mikoa ya jirani pia na viunga vyao vya jirani kuweza kujumuika katika uwanja wa CCM Kirumba na kuweza kuja kusupport klabu yao na kuona timu yao ya wananchi inavyoenda. Katika swala la ubingwa au katika swala la kupata matokeo, Yanga kiukweli kwa michezo ya mkoani iko vizuri. Tunaweza tukaangalia mechi zote za mkoani tumeshinda, na tena sio ushindi mdogo, ni ushindi ambao ni mkubwa. Kwa hiyo sina mashaka na timu yangu kwa kuhamisha uwanja.
Sawa, tumeona sasa hivi mpo mbele kwa tofauti ya alama 10 dhidi ya mtani, na mashabiki wengine wa Yanga wamesema watachukua kombe baada ya mechi 10 mbele. Wataanza kuchukua kombe baada ya mechi wataanza kuchukua kombe kabla ya mechi 10 ligi kumalizika. Jeuri hii Yanga ni kweli mnaweza mkafanya matusi hayo?
Mimi kwa mimi tumuombe Mwenyezi Mungu tuendelee hivi hivi tunavyoenda, tuendelee kushinda. Tusichukulie yale maneno ya utani. Tukichukulia maneno ya utani sasa hivi tunaweza tukatangaza ubingwa. Of course point 10 sio mchezo. Yanga anatakiwa apoteze michezo minne na sio kitu rahisi, na ni kitu rahisi pia katika football. Yote kwa yote tumwachie Mwenyezi Mungu. Pia mimi niseme tu timu yangu kwa msimu huu iko vizuri. Nadhani tusipovurugana na kuleta malumbano kwa watu, timu yetu itatangaza ubingwa mapema sana.
Haji Manara leo amesema Yanga isipochukua ubingwa wa ligi kuu atahama uraia, ataenda nchi nyingine. Anaamini Yanga wana kikosi imara na hakuna klabu yoyote inaweza kuwazuia Yanga wakitaka lao. Komenti yako ni nini?
Comment yangu kwa hapo, Haji Manara yuko sawa. Kwa sasa hivi Yanga kiukweli iko vizuri, imejiandaa, iko bora katika timu yoyote inayokuja mbele yake. So kila mtu anapata jeuri ya kuweza kusema kitu chochote kuhusu Yanga. Yanga kwa sasa hivi ipo vizuri, striker tunao, tuna mabeki. Yaani kila namba inakuwa na pair. Unaweza ukapata wachezaji watatu wanne kwa namba moja. Kwa hiyo kiukweli kwa msimu huu Yanga watu waache tu. Watu waache tuendelee na mambo yetu.
Mkubwa amefungwa dhidi ya Mbeya City. Mchezo unaofuata Yanga anacheza na Mbeya City kwa Mkapa. Mnahitaji kulipa kisasi kilichofanyiwa mtani?
Kwa mimi kama mimi, mpira una matokeo mengi. Una matokeo matatu: kushinda, kushindwa na kudraw. Kwa hiyo mimi niombe Mwenyezi Mungu. Mbeya City sio timu mbaya. Nakumbuka kumbukumbu zangu kama sikosei, walikuja Taifa tukacheza nao, tumepata shida kupata matokeo. Lakini yote kwa yote kwa msimu huu nadhani klabu yangu imejiandaa vizuri na tutapata pointi 3. Japokuwa ni mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu yule naye yupo katika ligi anaaminiwa na anatafuta pointi 3 zile zile. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu tuweze kupata matokeo mazuri. All in all, this is football. Lolote linaweza kutokea. Lakini mimi ninachokiomba tupate pointi 3 basi.
Lakini mna lost ya kutokuchukua makombe mara 4 mfululizo.
Sisi tutapata zaidi hata ya mara 4. Tutapata makombe zaidi ya mara 4 inshallah.
Tumemwona Eric Makambo bado hajaonyesha cheche zake mbele ya Mayele. Kuna watu wanasema Yanga amefanya kosa la kumtoa Mukoko, ilikuwa ni safari atoke Makambo. Komenti yako ni nini?
Kwa mtu anayejua football, Makambo bado yuko vizuri na ana makali yake. Angalia, kapewa nafasi mara chache tukapiga hat-trick. Wewe mashahidi, kapewa nafasi moja tukapiga hat-trick. Hajakaa vizuri, kapewa nafasi nyingine kafunga. Kwa hiyo kwa sasa hivi niseme tu Yanga tuna kikosi kipana, tuna kikosi kikubwa. Kwa hiyo kinahitaji huyu acheze, huyu acheze. Na imani Makambo bado yupo na ataendelea kucheza. Tuone Mwanza atakuwepo na ataonyesha kitu katika hilo. Siwezi nikazungumza kwamba eti sikumtoa kwa sababu Makambo na Mukoko ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Namba ya Mukoko na Makambo ni vitu, nadhani Yanga wameangalia kwamba tumekwama wapi msimu uliopita. Kiukweli msimu uliopita wafungaji tulikuwa tunahangaika.
Ndio maana unaangalia Yanga limeanzia kitu cha kwanza kuangalia upande wa wafungaji. Tumepata wafungaji mpaka sasa ni foleni. Atakayeingia mzuri, atakayeingia ndani, wawe wa nje, ni wote ni wazuri. So all in all Yanga kwa msimu tuko vizuri.
Chico Ushindi wanasema mmepigwa bwana.
Ah, wewe. Huyo anayesema tumepigwa nani? Hajui football. Hajui football. Angalia stage ya Chico Ushindi utaona ni wapi ametoka na wapi anakuelekea. Mimi naweza nikasema kwamba benchi la ufundi la kuangalia wachezaji katika timu za nje imejitahidi. Tukifananisha na msimu uliopita tulikuwa tunaletea wachezaji sawa wanacheza, lakini sio wale wa kiwango tunachokihitaji sisi. Lakini kwa msimu huu unaona tumepata kidogo wachezaji ambao ni wazuri na wanaweza kucheza katika ligi yetu. Ligi yetu ni ngumu. Asikwambie mtu ligi yetu ni ngumu. Angalia kina Papa tumewatoa kule ni wafungaji, wamekuja huku wameshindwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu na ninashukuru benchi langu la ufundi kwa ajili ya kutafutia wachezaji wazuri.
Mwambie neno moja mashabiki wa Yanga.
Neno langu moja ni kwamba mchongo wa sasa ni kusafiri na Yanga WhatsApp HQ. Sisi tutahakikisha kila sehemu inapokanyaga Yanga na kundi letu Yanga WhatsApp HQ litakuwepo. Sisi Yanga WhatsApp HQ kwa kushirikiana na wakali wa VIPB tutasafiri katika gari yetu ya Yanga WhatsApp HQ. Kama unavyoiona ni chuma, ni mnanda. Kesho saa 1 tunaamsha, Jumapili asubuhi tutarudi Dar es Salaam inshallah.
Tunaruhusiwa kuingia ndani.
Sawa, hamna shida.
Bwana, njoo tuangalie gari ya Yanga WhatsApp HQ bwana. Kama unavyoona gari imepambwa vizuri na inasomeka vizuri kwa maandishi meusi. Yanga WhatsApp HQ, umoja na mshikamano ndio jadi yetu. Haya ni maneno ya Yanga ambao wanayo. Bwana, gari ndio hili hapa. Gari ndio hili hapa. Kama tunavyoliona. Kama tunavyoliona kikweli wamejitahidi, kikweli ni gari kali. Yanga kusema ukweli bwana, hapa tunasafiri na huko tuna enjoy. Bwana Makame, tumekutana na Makame bwana kwenye gari hili, naye atatueleza mawili matatu bwana. Fulu kipupwe, gari kali, rangi za karoti zimetawala sana ndani. Bwana, utofauti wa safari ya Yanga WhatsApp HQ na safari za Yanga wengine ni nini?
Kwanza safari ya Yanga HQ unajua ina vitu vingi sana. Kuna maji, ukija kuna soda, yani kuna kila kitu unachokipata. Yani friji ilipo, sio unaona? Yani wifi kwenda, yani kutoka hapa mpaka Mwanza free. Yani wewe unatumia tu, hamna haja sio ya kuwasha data. Yani chaji kila sehemu kama unavyoona. Hapa kuna siti mbili na ambapo chaji mbili yani ukienda huko kama kawaida.
Unaona siti mbili chaji mbili.
Kwa hiyo hii ni safari ambayo kiukweli yani hautajutia kusafiri na Yanga WhatsApp headquarters. Hawa jamaa wako vizuri zaidi. Wako vizuri na ndio maana sisi wakali wa VPB tunasafiri na hii gari. Wakali wa VPB tunasafiri na hii gari. Kwa hiyo mimi nasema kwa wale ambao wanahitaji kusafiri na sisi, yaani unafanya kitu rahisi, tunapiga simu, siti zibaki chache. Kwa hiyo unaweza ukipiga unawekewa siti nzuri kabisa ambayo wewe utafika ukiwa haujachoka Mwanza. Unaweza ukapiga 07 0752 0762 alafu 152 428. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukapiga ukawekewa siti au ukalipia kabisa, au unakuja kulipia ni wewe sasa utaongea na hiyo namba utapata maelekezo, tunaenda zetu Mwanza. Kwa hiyo sisi ilipo Yanga tupo, wakali wa VPB, lakini vile vile Yanga WhatsApp headquarter nao ndo wako kama sisi. Kwa hiyo tumeungana, tunasafiri kwa pamoja.
Sasa tumeona mnasafiri kuelekea Mwanza na gharama ni tumesikia 60,000, tumeelewa. Ni Mwanza ama safari nyingine pia mnakuwa mnasafiri na design hii?
Ilipo Yanga, nitakapodondoka Yanga na sisi tupo kwa nchi ya Tanzania. Yaani ilipo Yanga na sisi tupo. Kwa hiyo ilipo Yanga na sisi tupo popote ninapokuwepo, iwe Tanga, iwe Mbeya, iwe Mwanza, iwe Kigoma, iwe Sumbawanga, Yanga WhatsApp headquarter wapo, lakini na sisi pia wakali wa VPB tupo, tumeungana. Kwa hiyo sisi tuko pamoja, tunashirikiana kama hivi. Kwa hiyo popote atakapokuwepo Yanga na sisi tupo. Yaani Yanga WhatsApp HQ walipo na Yanga ndipo hapo na wakali wa VPB tupo. Kwa hiyo hivi tunakwenda Mwanza tutakuwepo wote. Tunasafiri na igari. Bado watu hawajachelewa kwa sababu kuna siti ambazo zipo ambazo ni chache. Unapiga hiyo namba, unapata siti yako, tunaondoka Mwanza.
Na mtani pia anakaribishwa kwa usafiri na kuelekea Mwanza kwenda kuangalia burudani.
Hatupandi na makolo.
Makolo hapandi nao.
Kwa sababu wale ni wachawi. Kwa hiyo kupanda na mchawi siku zote mambo hayaendi sawa. Makolo ni wachawi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kupanda nao. Kwanza rangi zile ni rangi hatarishi. Hatuwezi kupanda rangi hatarishi. Sisi tuna rangi za amani, unajua, kijani na njano. Hata ukienda kwenye mataa pale barabarani, ukiona kijani unaruhusiwa kwenda. Njano inakutazalisha. Bado ni rangi ya upendo, kwa sababu kitu kinachokutazalisha ni kwamba kinakupenda. Lakini kishawaka ledi tu ni hatari. Kwa hiyo ni hatuwezi kusafiri nao. Sisi Yanga kama Yanga ndo tunasafiri.
Bwana huyo ni Akilimali Makame. Tumeweza kutupiga na story nyingi sana kuhusiana na safari yao, na kama unavyoona gari kweli lipo, friji hapa ipo. Safari ya Mwanza ni kama tunaenda Magomeni vile. Ukitizama kwake huwezi kuchoka. Wamesema pale kuna sehemu ya chaji, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo katika gari hii. Yanga WhatsApp HQ, mziki mpo wa kwenda uhakika kabisa bwana, tu subscribe channel zetu za Mzuri TV na Kasi Media kwa ajili ya kupata update zote, lakini pia hapa kuna sanitizer tumezingatia ile COVID-19. Hawa bwana ndio Yanga WhatsApp, hawana dogo. Karibu usafiri nao na waendelee kuenjoy safari ya mbali. Wao ni wanaifanya kuwa ya karibu zaidi, sio kama unatoka hapa hadi unafika miguu inauma, miguu imevimba, unajuta kuondoka. Lakini Yanga wamesema hapana. Lakini pia wana group la WhatsApp ambalo wanakwambia ukisafiri na ukiwa mwanafamilia wao utapata nafasi ya kujiunga, lakini makolo ama watani wamesema hawataki rangi zao za kiuchawi bwana. Mimi naitwa Ali, nyuma ya kamera ni mwanangu Jones amesababisha mzigo mzima unaenda hewani. Karibu tena.